Mwitikio wa makala ya Shabaha, ikiwa leo hii ni Jumamosi, na leo katika Shabaha tunaye mtoto Nusura Ismail anayeishi mtaa wa Katundu, kata ya Kalangalala, halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo. Mtoto huyo si mgeni katika makala hizi za Shabaha. Emmanuel Ibrahim amemtembelea binti huyo mdogo na kuandaa makala inayosimuliwa na Sia Matona.
Disemba 13, 2018, wakati huo ikiwa ni habari Clouds isiyo tochi, Shabaha tulikutana na mtoto huyu Nusura Ismaili aliyezaliwa Julai 23, 2016 katika hospitali ya Kilosa mkoani Morogoro, ambapo mama yake mzazi alifariki dunia angali yuko tumboni, na juhudi za madaktari ziliokoa uhai wa mtoto ila akiwa na tatizo la uti wa mgongo. Baada ya ripoti hiyo mapema mwaka 2019, Watanzania walitoa msaada wa mashine ya P390 iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 2.2 kilichosaidia kuimarisha mifupa kutokana na tatizo la uti wa mgongo unaomsumbua.
Hiki kiti kina faida kwa ajili ya walemavu kunyoosha uti wa mgongo ili aweze kukaa vizuri, na vile vile anapokuwa anainama akirudi akijigonga, madaktari wanadai kinaamsha ubongo uliolala. Alikuwa akijipigiza sana sana mpaka unaona na uchungu, lakini unavumilia, utafanyaje na wakati ana matatizo, lakini kinamsaidia sana.
Ni takribani mwaka na miezi 6 sasa tangu apate msaada huu, ambapo mbali ya mashine hiyo, Shabaha imetaka kujua hali ya Nusura ipoje kiujumla.
Ambavyo sikutegemea kwamba iko siku nitasema naye, iko siku nitacheka naye. Ukimuita Nusura naitika, umeshiba? Ndio, na njaa? Nikupe chakula? Mm. Ukimwimbia mimba na rukaruka, nacheza na furahi, na mimi na faraja kubwa sana kupitia kwa Watanzania wenzangu ambao sikutegemea kabisa kama nitafanikiwa.
Lakini pamoja na maendeleo walau kuwa mazuri kidogo kwa mtoto huyu, bado anahitaji msaada zaidi wa Watanzania kutokana na viungo vyake vya mwili hususan shingo kuendelea kulegea.
Au nakuwa na mawazo, ningepata kiasi cha aina yoyote, ningeenda hata hospitali ya moyo akamchunguza shingo lake, kwa nini halikai katikati likasimama, ila analizungusha mkono wa kushoto kulia, kilala kifudifudi analiinua. Tatizo limebaki moja, akiwa amelala ubavu hawezi kuinua ili akae, akiliinua nalala chali, akiliinua na anageuka, lakini ili ainuka akae kama watoto wengine hawezi.
Saidia kunyoosha viungo vyake kwa nini uti wa mgongo sana sana, nini shida imebaki ni kwenye shingo. Shingo ndo inamsumbua sana, sababu hata kusema umkalishe kukaa peke yake hawezi.
Wakati watoto wengine wenye umri kama wa Nusura Ismaili wakionyesha tabasamu mbele ya wazazi wao, kwa Nusura hali ni tofauti. Tabasamu lake liko katikati ya maumivu makali ya viungo vya mwili wake na bado anahitaji msaada zaidi. Unaweza msaidia kupitia namba 0769617579. Kutoa ni moyo na si utajiri.
Haya, tumpe tabasamu Nusra aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, tukimwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni Shabaha ambayo inamulika changamoto, mafanikio na ndoto za watoto wa Tanzania. Na kabla Fatma Likwata hajatupeleka viwanjani, tuangalie maoni yako kwa ufupi ambayo umetuandikia kuhusiana na sanaa na siasa hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Saidi Slimu wa Moro, bila shaka itakuwa Morogoro, ameandika huu ndio mwaka wao wasanii kuvuna kupitia siasa, wajanja wanacheza na nyakati, kila laheri kwao. Maoni yake haya wapo. Kutokana na muda wetu, labda turuhusu maoni ya Aisha Saidi Kijo. Yeye ameandika anasema, kweli huu mwaka wasanii kucharuana na kuchuma hela ya wanasiasa kikweli kabisa. Haya ni maoni yake na mtazamo wake. Asante kwa maoni yako. Kwa sababu ya muda wetu hapa, nampa pasi sasa Fatma Likwata kutupeleka viwanjani. Mi nikisema tu kwa Fatma, naona Simba karata zao wanazichanga vizuri.
Ni kweli wamechanga vizuri zaidi na kujua kile ambacho kimetokea na kile ambacho kimezungumzwa baada ya kushinda mabao 3-0. Tutaungana na Jacob Mbuya katika taarifa za viwanjani.
Uwanja wako.
Asante sana.